Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti haya yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Kubwa ni kukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tume huru ya uchaguzi yaja, wajumbe kuomba nafasi, kamati kuwasilisha majina kwa rais, maandamano kwa sheria za polisi, ruzuku kugusa uchaguzi mdogo, wagombea kupita bila kupingwa sasa basi, serikali yasifiwa sheria mpya. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uteuzi watendaji mashirika sasa kwa ushindani, habari katika ukurasa wa 20. Majaliwa abana watendaji kuzuia madhara ya El Nino, habari katika ukurasa wa 2. Samia ataka uwekezaji teknolojia ya kilimo Afrika, habari katika ukurasa wa 2. Asilimia 72 za kaya zafikiwa na umeme, habari katika ukurasa wa 2. Ushahidi kesi ya mjane wa bilionea Msuya wakamilika, habari katika ukurasa wa 5. Soko la ndani DSE la kuwa kufikia trilioni 11, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mageuzi ya kihistoria, muswada mabadiliko sheria ya uchaguzi kuifumua NEC kuwa tume huru, watendaji makamishna kuajiriwa kwa sifa, hakuna mgombea kupita bila kupingwa, vyama vyabebeshwa mzigo wa usawa na wa jinsia, matokeo ya rais kupingwa kortini bado giza, wadau wa uchambua habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Majaliwa akomana migogoro ya ardhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mateso ya wananchi barabara za Kimara Kibaha, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. MCLZBC wajana miaka 60 pamoja Zanzibar, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika sintofahamu Sheikh Ponda akidakwa da. Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limezuia maandamano yaliyopangwa kufanyika kuanzia viwanja vya Mnazi Mmoja hadi Manzese huku likiwakamata. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Moto wa Makonda wachoma vigogo aliamsha Chato, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi siku hii ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Muswada mabadiliko NEC watinga bungeni, wajumbe kufanyiwa usaili, wadau wasema kilio kimesikika, habari katika ukurasa wa 2. Mawakili 10 wajitosa kusaka rufani, mama nyama ya swala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wakuu mashirika umma kupatikana kwa ushindani, habari katika ukurasa wa 3. Makonda azuru kaburi la JPM atoa machozi, habari katika ukurasa wa 3. Ushahidi kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya wafungwa rasmi, habari katika ukurasa wa 4. Makala maalumu mjadala kuhusu ufisadi ni faida ya uwazi wa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Yanga tutaiadhibu zaidi Simba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kinara mageuzi kisiasa, afanya mageuzi makubwa ya kisiasa nchini, miswada mitatu ya tikisa bunge, adhihirisha azma ya kuongoza kwa 4Rs, viongozi wa dini, wanasiasa watinga bungeni, mapendekezo wajumbe wa Tume ya Taifa uchaguzi waombe nafasi hiyo wakiwa na sifa stahiki zitakazoainishwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Majaliwa awapa siku 20 ma-RC, habari katika ukurasa wa 3. Miaka mitatu ya mafanikio kwa Rais Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 19. Dr. Samia ataka mabadiliko ya kiuchumi Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda akemea rushwa, aiba kazi maalum TAKUKURU, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi wa kike wapewa mwelekeo masomo jiolojia, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, kweli daima. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi awapa pole waliofikwa na maafa, habari katika ukurasa wa 2. Hemedi aitaka jamii isikilize maelekezo hali ya hewa, habari katika ukurasa wa 2. Ujenzi hospitali ya rufaa Binguni wanukia, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi afanya uteuzi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. EU kusukuma ajenda ya uchumi wa buluu, Dr. Jumbe, habari katika ukurasa wa 3. Mashambulizi ya Israel kusitishwa kwa saa kadhaa Gaza, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Tunatazame sasa gazeti Mwanahabari lenyewe habari iliyopewa kipaumbele niwe mvua jua hakuna kufeli. Makonda aendelea kuchanja mbuga ziara yake ya kanda ya Ziwa. Umati wa wananchi wanachama wampokea kwa bashasha Chato. Atembea na kuomba dua kaburi la hayati Magufuli. Ahidi kuwa mtiifu na kumsaidia Rais Samia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa ataka hatua kali kampuni za upimaji ardhi zilizokwama. Wanafunzi milioni 1.2 kujiunga kidato cha kwanza mwakani. Neema ya umeme vijijini, usambazaji wafikia 90%. Marekebisho sheria ya uchaguzi, tume ya uchaguzi na vyama vya siasa kusikilizwa bungeni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia adhamiria maboresho mfumo wa kidemokrasia, apeleka bungeni miswada marekebisho ya sheria ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na vyama vya siasa. Wadau wa demokrasia wampongeza kwa nia yake njema kuweka uwanja sawa wa uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mama Janet Magufuli ampa baraka Makonda. Makonda ahidi kufanya kazi kwa weledi na kujenga nchi. Atembelea na kuomba dua kaburi la hayati Magufuli. Habari katika ukurasa wa 3. Usambazaji umeme vijijini wafikia 90%. Habari katika ukurasa wa 3. Kapinga azindua jukwaa la uziduaji. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga Jumamosi ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho, Simba wachezaji ni wawili tu, afunguka mazito airport akitimka zake, msaidizi wake naye apewa thank you. Mechi ijayo Simba itashuka kwa Mkapa Novemba 25 kuikaribisha ASEC Mimosas. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Gamondi ageukia waliyemtimua Sven, Rashford apewa makavu. Habari katika ukurasa wa 18. Dodoma Jiji bado haiamini. Habari katika ukurasa wa 3. JKT Queens kanyaga twende, Ouma anza na mabeki Coastal. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika EPL leo ni Arsenal versus Burnley, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo limeandika kocha Simba hakuna kichwa, Yanga kuimarisha zaidi kikosi chao, Majaliwa aipa pole Simba Sports Club, Mimi Mars agoma kubadili dini, habari katika ukurasa wa 21. Bunge marathon kufanyika mwakani, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga tutaiadhibu zaidi Simba, Hersi atamba hawajaridhika, serikali yapongeza Tanzanite JKT Queens, habari katika ukurasa wa 23. Kadena Atarajia mazuri Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 23. Partey kuondoka Arsenal, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Mwanahabari lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Gamondi, kila mchezaji Yanga Sports Club atafunga. Taifa Stars waingia kambini kujiandaa kuwakabili Niger na Morocco. Ali Kamwe, Ahmed Ali na Haji Manara watinga bungeni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari. Ninalo gazeti wa Machinga Sport ukurasa wake wa nyuma limeandika Aziz Ki kupewa mkataba mnono, viongozi wa Simba wajifunze kwa Hersi Ricardo Momo, Haji Manara, Ali Kamwe na Ahmed Ali watinga bungeni. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti wa Machinga linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.